Tulizokuandalia kwenye taarifa za KTN leo ni kwamba hamna kiinua mgongo kwa wabunge, Rais Kibaki akataa kuwapa kwa heri ya mamilioni ya fedha. Wanajubilii wajinadi Uhuru Park huku CORD na Amani wakiendeleza kipute cha siasa mkoa wa Magharibi.
Hasa deni sahii pia hatuwezi kataa kupeana, manake hakuna pesa kila mahali.
Katika makala ya Jumamosi, Wakenya tutumia mbinu zipi kujikimu katika mwezi huu wa Januari? Na maafisa wa CAF wafungiwa nje ya uwanja wa manispaa ya Mombasa. Naam, Dakta, karibu kwenye taarifa za KTN leo. Mtazamaji, ni pigo kwa wabunge. Rais Mwai Kibaki amekataa kuidhinisha mswada uliokuwa ukiwapa marupurupu ya shilingi milioni 9,300,000 kila mmoja. Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, Rais Mwai Kibaki amemtaka mwanasheria mkuu kufanya marekebisho mswada huo kulingana na sheria. Lakini kama inavyobainika sasa ni kwamba Rais Mwai Kibaki hataki kuacha shajara yenye doa kabla ya kuondoka uongozini.
Amesalia na siku 49 pekee uongozini. Ni Rais Mwai Kibaki, rais mwenye sifa za kutamka maneno makali hadharani.
Kweli una maana gani? Huna maana wewe, ni binadamu ya mavi ya kuku.
Na waliokumbana na makali hayo yake wakati huu ni wabunge. Amekataa kutia sahihi ule mswada wa kustaafu wa naibu rais na maafisa wengine wa serikali ambao katika ulaghai mkubwa walitaka kuwalaghai Wakenya mabilioni ya fedha pale muhula wao wa miaka 10 utakapokamilika.
Wapi huko wewe umeweka ati ichukuliwe? Kibaki tegera ati wewe kimbia pale, chukua hiyo pesa iko hapo. Sasa wewe unasemaje?
Hapa Rais Mwai Kibaki amezima ndoto ya wabunge. Ni wabunge walioota ndoto bungeni na kujiongezea marupurupu ya kustaafu ya shilingi milioni 9,300,000 kwa kila mmoja. Ni rais ambaye kwa sasa ameokoa shilingi bilioni 2 za mlipa ushuru ambazo zilikuwa zikielekea kwa mifuko wabunge waliotajwa na wengi kama kujitakia makuu na wenye ulafi. Rais Kibaki sasa amemtaka mwanasheria mkuu kufanyia marekebisho mswada huo kulingana na sheria na kuuwasilisha kwa spika tena. Ni mswada ambao ungeidhinisha wabunge kupewa walinzi hata baada ya kustaafu, na wakati wa vifo vyao wangeombolezwa na taifa nzima na serikali kugharamia mazishi yao. Hii ni mara ya pili kwa Rais Mwai Kibaki kusikiliza vilio vya Wakenya pale swala la mishahara ya wabunge linapojadiliwa. Miezi miwili iliyopita, Rais Kibaki alidinda kuidhinisha mswada wa fedha ambao ulitarajiwa kuwaongezea wabunge marupurupu na mafao yao, lakini wabunge kwa ujanja wao walipenyeza tena kipengee hicho katika mswada wa kustaafu, na kana kwamba kumfumba rais macho, walimuongezea yeye pia marupurupu ya shilingi milioni 15.
Then give me some coins.
Lakini Rais Kibaki inaonekana sasa amesalia na kicheko. Hapa utasema Rais Kibaki anataka kuacha shajara isiyokuwa na doa, lakini ujanja wa wabunge wa bunge la 10 wakati mwingine ulipita macho yake. Siku 12 zilizopita aliidhinisha shilingi bilioni 10 za ustawi wa maeneo bunge, huku ikifahamika wazi zimesalia siku chache pekee kabla uchaguzi mkuu kufanyika. Imekuwa kawaida kwa wabunge kutokamilisha miradi yao, kumaanisha huenda shilingi bilioni hizo 10 zikaingia mfukoni mwa waheshimiwa yote 9, lakini angalau ule ulafi wa wabunge umepata breki. Na ingawa si kawaida hapa, Kibaki anapata kongole. Purity Mwambia, KTN Leo, Jumamosi.
Na mtazamaji, swadakta, habari ndiyo hiyo. Ni taarifa ambayo inatufikisha kwenye sehemu ya kauli yako, ambapo nakuuliza wewe mtazamaji maoni yako kuhusiana na hatua ya Kibaki kudinda kutia saini mswada wa kiinua mgongo cha wabunge. Ni yapi maoni yako basi Kuhusiana na hatua ya Kibaki kudinda kutia saini mswada wa kiinua mgongo cha wabunge kushiriki ni rahisi, nambari ni 8040. Alafu mwishoni mwa taarifa hizi nitaweza kusoma maoni yako. Tukiachana haya ni kwamba viongozi wa muungano wa Jubilee Uhuru Kenyatta na William Ruto wamesimama kidete na kudokeza kwamba hawatishwi na yeyote wala swala lolote, ikionekana kulenga kesi zao za ICC katika kuongoza nchi hii. Walipozindua tikiti yao ya Uhuruto katika uwanja wa Uhuru Park, wanajubilee walidai wapinzani wao wana njama ya kukatalia mbali matokeo ya uchaguzi mkuu kwa kisingizio cha umaarufu katika kura za maoni.
Ilikuwa zamu ya muungano wa Jubilee hapa katika bustani ya Uhuru Park, na wafuasi sugu wa muungano huu kutoka mji wa Nairobi na viunga vyake hawakuchelewa kuingia hapa. Timu ya Uhuruto ilikuwa inazinduliwa tena baada ya uzinduzi rasmi huko Nakuru. Kuwa tiketi hii ya Uhuru na Ruto inasemekana imewekwa gundi na lile jinamizi la ICC, hivyo haikuwa ajabu pale kuhusiana na ICC ziliposhamiri na hasa tangu mahakama hiyo ya kimataifa kutoa taratibu zake zinazoashiria huenda Uhuru na Ruto wakachukua takriban miaka zaidi ya miwili huko The Hague.
Kila siku nasikia matusi. Oh, sijui Uhuru uko na kesi. Ati wende uko na kesi. Wewe Ruto sijui uko na kesi. Mimi nasema hivi, kama kweli tungekuwa na kesi ya kujibu, hatungekuwa tumezunguka Kenya hii tukiwaweka Wakenya pamoja, tungekuwa tungewapiganisha. Nawaambia wale ambao hawana neno lingine la kuambia Wakenya isipokuwa mambo ya kesi, tuambie nao tafadhalini, for the sake of this country, please sell your policies. Wachana na Uhuru na Ruto, Wakenya watajiamulia ni nani wanataka.
Serikali mpya in the next 50 days itakuwa ya Jubilee.
Kwa uzinduzi huu wao unakujia pia wakati kura za maoni zinaashiria kuwa muungano wa Jubilee upo nyuma ya wapinzani wao CORD kwa umaarufu. Wana Jubilee sasa wanadai hizo ni njama za wapinzani wao kuibua hisia miongoni mwa wafuasi wao kukataa matokeo ya uchaguzi mkuu unaokuja.
Mwenzetu ambaye tunashindana na yeye ambaye yako huko CORD wanaweza kuendelea na opinion poll, sawa sawa, lakini chenye tunaomba kwa hawa wenzetu, tarehe 4 mwezi wa 3, Wakenya wakipiga kura waamue serikali ni Jubilee Coalition, wawe tayari kusalimu amri, wasituletee gasheshe kwa sababu ya mambo ya opinion poll.
Tumechoka na opinion polls za uongo. Naomba mjitokeze kwa wingi tarehe 4. Serikali iko hapa na amini usiamini, tarehe 5 Jubilee inachukua usukani wa nchi hii.
Inasemwa ya kwamba Kenya hii yetu ati kutakuwa tabu uchaguzi ukija. Munaamini hivyo nyinyi? Mimi nataka niseme hivi, wale ambao wanataka tabu, hiyo ni yao. Sisi tunajua ya kwamba Wakenya ni wa amani.
Kwa nini Wakenya wawachague wana Jubilee? Viongozi hao walisema wanasimamia mageuzi makubwa ya kiuchumi, kuyapa masuala ya kuhamasisha vijana na wanawake, na pia wakaahidi kuwa watawarai wafuasi wao kuhakikisha kwamba uchaguzi mkuu unafanyika kwa njia ya amani.
Tunamwambia Raila Odinga pia aende nyumbani kama Mwai Kibaki. Tunamwambia Kalonzo Musyoka, umekuwa serikalini miaka 30, pia wewe uende nyumbani na Mwai Kibaki. It is the era of the digital generation. The world is switching off the analog generation.
Kuna jamaa moja wa analog amekwama kwa referendum iliyopita, bado anazungumzia maneno ya referendum iliyopita kwa sababu ni analog, upgrade inachukua muda.
Jubilee wanajipigia debe kama uongozi wa kizazi kipya, huku wakitupilia mbali madai ya wapinzani wao wana CORD kwamba hawatakuwa mstari wa mbele kuhakikisha gurudumu la mabadiliko na mageuzi humu nchini linakwama.
Na mojawapo ya mikakati ambayo miungano ya kisiasa inatumia ni wingi wa umati, na bila shaka muungano wa Jubilee umejimoyamoya hapa katika bustani ya Uhuru Park ili kuthibitisha kwamba ni farasi tosha ya kuweza kushindana na mibabe wengine. Ann Ngugi katika bustani ya Uhuru, Nairobi.
Na mtazamaji, tuachane na wanadijitali ambao ni wanajubilii, tuende katika taarifa nyingine ambapo bado ni katika siasa. Ni kwamba muungano wa Amani umewataka vinara wawili wa muungano wa Jubilee na CORD kulipa deni kumradhi Musalia Mudavadi katika mkutano wao huko Kakamega. Amani walisema kwamba Mudavadi aliwaunga mkono Uhuru Kenyatta na Raila Odinga mwaka wa 2002 na mwaka 2007 mtawalia, na zamu hii ya mwaka 2013 wawili hao wanafaa kumuunga mkono Musalia Mudavadi. Lakini kwa upande wao wana CORD ambao pia walikuwa mkoa huo huo wa Magharibi walisema kwamba iwapo Wakenya wanahitaji mwokozi, basi chaguo lao Machi mwaka ujao ni kuingiza muungano wa CORD Ikulu.
Kuwa mkoa wa Magharibi ni mwari safari hii si siri, na ndiyo maana kwa siku ya pili sasa mafahali wawili CORD na Amani wameamua kukita kambi eneo hili kujaribu kuonyeshana nani ndiye ngangari. Mgombea urais wa CORD Raila Odinga aliuongoza muungano wake kujipigia debe huko Kitale, kaunti ya Trans Nzoia. Na hapa pia walipata mwari mpya Julia Ojiambo na chama chake cha Leba waliingia CORD. Na huku ikiwa imesalia siku 50 kabla wa Kenya kufanya maamuzi yao, wana CORD waliwarai wa Kenya kwamba kama wanataka muokozi, chaguo lao basi ni CORD.
Sababu gani tunasema Coalition for Reforms and Democracy? Hiyo maanisha kwamba tunataka kuleta mabadiliko, reforms, na ndio sababu tunaongea juu ya katiba. Hii katiba ndiyo itakuwa ni mkombozi ya Wakenya. Hii katiba itatuwezesha sisi kubadilisha Kenya.
Huku wakipigwa jeki na kura za maoni kwamba wapo kileleni, CORD walisema wana uhakika wa kukata utepe katika nafasi ya kwanza. CORD watatia kikomo ziara yao ya mkoa wa Magharibi hapo kesho katika kaunti ya Bungoma, na tarehe 30 watazindua manifesto yao. Huko Kakamega wana Amani na walionyesha hawatishiki na ule muktadha ibuka wa farasi wawili. Na kwa kuwa kinara wao ngome yake ni mkoa huu wa Magharibi, walituma ujumbe kwa wapinzani wao kwamba wale walitegemea kunufaika na kugawanyika kwa kura za mkoa huu wamenoa safari hii.
Waliokuwa wanafikiria Waluhya hao wamegawanyika sababu Mbukusu na Maragoli hawezi fanya pamoja. Siku ya leo tunasema ya kwamba Wamalwa nikiwa Mbukusu, Musalia akiwa Maragoli, sisi ni kitu kimoja na Western itakuwa pamoja.
Walisisitiza kwamba wapinzani wa Musalia Mudavadi, Uhuru Kenyatta wa Jubilee na Raila Odinga wana deni la kinara huyo wa Amani tangu 2002 na 2007.
Musalia Mudavadi in 2002 aliwachilia nani? 2007, 2013.
Wakati tulianza safari yetu, kuna watu ambao walikuja mbele wakajaribu kututoa kwa barabara. Walikuwa wakifikiri kwamba tutafifia. I want to tell them now very clearly in broad daylight. It is not how many times you fall that matters. It is how many times you wake up to fight at the next level that matters.
Wanaamani watakuwa Kitale kuendelea kujizolea umaarufu. Munira Muhammad, KTN Leo, Jumamosi.
Na mtazamaji, tulikunja jamvi la siasa, tulikunjue kumradhi jamvi la usalama wa kitaifa, ambapo viongozi wanasema kwamba kuingia kwa jeshi la Kenya eneo la Tana haitatatua mzozo unaendelea eneo hilo, ila utachochea zaidi uhasama. Ndio ujumbe waliotoa viongozi wa eneo la Tana baada ya kuweka kando tofauti zao kuzungumzia mauaji hayo ya kila kukicha. Jana msemaji wa polisi Eric Kiraithe kuomba usaidizi wa wanajeshi katika kukabiliana na vita vinavyoendelea katika eneo hilo. Mwanahabari wetu basi Saida Swaleh na taarifa hiyo.
Kwa mara ya kwanza waliweka kando tofauti zao na kukaa kwenye meza moja, viongozi wote wa eneo la Tana Delta kujaribu kuafikiana ili kukomesha mauaji ya kinyama ambayo kwa miezi 8 sasa watu 200 wamepoteza maisha yao. Kuwa njama zimekuwa zikipangwa kwa genge la wavamizi kuvamiana katika mashambulizi ya kulipizana kisasi. Licha ya kuwepo kwa maafisa wa polisi, limewacha wengi vinywa wazi.
Kile kitengo cha ujasusi ambacho kimewekwa Tana Delta kiondolewe, tuletewe watu tofauti, watu ambao watatoa habari kwa polisi na kwa wale askari wako pale kwa wakati mwema, ili wale majambazi ambao wanafanya kazi hii wapatikane mapema.
We believe there is an outside influence. We believe these are hired gangs that come to kill so that the two communities can also turn against each other.
Semi za msemaji wa polisi Eric Kiraithe zikirausha hisia kutoka kwa viongozi hao.
Judicially, the Witness Protection Agency, the Provincial Administration, and if it must be done, the Kenya Defence Forces to substantively supplement police action.
I am opposed to sending military there. What will military do if there is no intelligence on the ground? Will they go and kill and mummy? Do we have another Mount Elgon? No.
Imekuwa ni kitendawili kwa idara za usalama zilizokita kambi katika eneo hilo na hata kwa viongozi kuhusu wale wanaowamaliza wenzao kinyama.
Sisi tumekubaliana tukomeshe uhasama ambao unaoendelea kule kwetu Tana Delta.
Ni vijiji vilivyojaa majonzi kwa kuwapoteza wenzao kwa mambo yasiyowahusu ndewe wala sikio, sababu tosha ya viongozi hawa kurudi mezani ili kuzipatanisha jamii zinazozozana katika eneo la Tana. Ifikapo Jumatatu, mkutano wa dharura umepangwa kati ya viongozi wa eneo la Tana na waziri wa usalama wa ndani Katoo Ole Metito ili kujaribu kujadiliana kuhusu hali ya usalama katika eneo la Tana, huku kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu hadi familia 34,000 zimepoteza makao. Saida Swaleh, KTN Leo, Nairobi.
Na mtazamaji, natumai viongozi hao wa Tana hawatakubaliana kila kitu wakiwa jijini Nairobi, bali ni vyema pia waende katika eneo la tukio. Tukiachana haya ni kwamba jamaa na marafiki walijumuika pamoja katika eneo la Kapkures, kaunti ya Nakuru, kuwapa buriani jamaa wanne wa familia moja waliofariki katika ajali mbaya ya barabarani huko Molo mwishoni mwa mwaka uliopita. Hali ya huzuni na simanzi ilitanda katika mazishi hayo, ambapo mchungaji Ken Chumo wa jela la Kingongo mjini Nyeri alipoteza mkewe na watoto wake wawili pamoja na mtoto wa kakake. Waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Musa Sirma aliyehudhuria mazishi hayo alisema kwamba maafisa wa trafiki na washikadau wote katika sekta ya usafiri wanafaa kujifunga kibwebwe kuzuia umwagikaji mkubwa wa damu ya Wakenya kupitia ajali za barabarani. Ajali hii ilitokea Disemba tarehe 27 mwaka uliopita baada ya watu 21 kufariki pale matatu walimokuwa wakisafiria ilipobingiria na kutumbukia katika chimbo huko Molo.
Hayuko? Ni ukarimu kubwa. Tunakushukuru.
So I want to let you know the joy that I have today is that my children and my wife, they are at peace.
Kama kuna haki za familia, tusichukue mwaka 10 tukifanya kesi mpaka iulizwe bungeni, mpaka ikuwe parliamentary question. Wacha wapewe haki za yake au haki zao, kwa sababu familia pia wanahitaji kusaidika.
Na mbali na hayo ni kwamba washukiwa watatu wa uhalifu hii leo waliteketezwa hadi kufariki katika mtaa wa Dandora Phase 5. Inadaiwa kwamba washukiwa hao ni miongoni mwa genge la wahalifu waliowadunga visu watu wanne hapo juzi huko Dandora. Na ingawa wenyeji wa Dandora wamekuwa wakililia utovu wa usalama na kutia hofu, sasa ni kwamba wananchi wanachukua sheria mikononi mwao.
Wenyeji wa mtaa wa Dandora Phase 5 walisimamisha shughuli zote mapema leo na kuamua kushughulikia kile walichokitaja kuwa usalama wao. Hii ni baada ya kuhangaishwa na genge moja la watu sita ambao wamekuwa wakiendeleza uhalifu katika sehemu hii kwa kuwadunga watu visu ovyo ovyo. Baada ya msako mkali, wenyeji waliokuwa na ghadhabu wakawatia mekoni washukiwa watatu wanaodai kuwa ni genge hilo la kuhangaisha, na hapa wenyeji wakachukua sheria mkononi mwao kwa kuwateketeza moto watatu hao.
Askari inaonekana hapa Dandora hakuna kazi wanafanya, lakini kwa umoja ama kwa kushikana kwa raia wakaamua kusaka vijana na wakawatoa katika manyumba yao.
Sisi tunaonelea ni vizuri hivyo raia imefanya, wamechomwa sababu pia wanaua watu innocent.
Brown mtoi ni chali tulikuwa tunasoma naye hapa juzi, hata result zake bado zijatokea. Sasa unasikia hiyo pain nimefanya hiyo, tushikane watu wa hapa hivi tuungane tuchukue hao wasee, lakini bado tu tuko na ile nguvu, bado tutachukua hao wengine.
Bila shaka ni matukio ya kutia hofu iwapo Wakenya wanaolilia utovu wa usalama majumbani mwao watakapovaa majukumu yasiyo yao kwa kuwaadhibu wale wanaodai wanaohangaisha. Itakuwa ni ule mfano wa makosa mawili kamwe hayawezi kuleta usahihi. Naam, kufikia mwendo wa saa 9 alasiri katika mtaa wa Dandora Phase 5, mili miwili ya vijana wawili ambao ni wandugu Mainish na Tesh kwa majina ya utani ilikuwa imelala baada ya kuchomwa na kuangamizwa. Wananchi wa sehemu hii waliwanasa ng'ambo ile nyingine katika mtaa wa maili 7 baada ya kuwasaka walipohusika pakubwa sana kwenye visa vya kuwadunga visu wenyeji wa sehemu hii ambao ni wananchi wasio na hatia. Sasa wamesema kwamba watawasaka wengine waliosalia, pamoja na kwamba serikali imekuwa ikizembea kutekeleza majukumu yake ya kudumisha usalama katika sehemu hii. Franco Tieno, KTN Leo katika mtaa wa Dandora Phase 5, Nairobi.
Na tufululize hadi Nyeri ambapo wakulima wa majani chai katika eneo la kati wanaonekana kunyemelewa na kundi la walaghai wanaowahadaa kuwavunia mazao yao kwa kiasi kidogo tu cha fedha, ila matapeli hao basi wanapolipwa tu huingia mitini na kutoweka. Baadhi ya wakulima waliozungumza na KTN wamepoteza pesa nyingi na wanatoa tahadhari kwa wakulima wengine kujiepusha na walaghai hao wanaojitajirisha kwa jasho la wenzao. Huyu hapa mwanahabari Carol Nderi na taarifa ifuatayo.
Huku akistahimili miale ya jua kali na kuendelea na shughuli zake shambani za uvunaji wa majani chai katika shamba lake hapa Kiunjugi, Mathira, kaunti ya Nyeri, Bwana Christopher Mureithi amejawa na machungu kwa kupoteza hela zake baada ya kuhadaiwa na walaghai waliojipendekeza kwake kwa kisingizio cha kumsaidia kuvuna majani chai yake kwa ada fulani.
Eni.
Mnamo mwezi wa Septemba mwaka jana, kundi fulani la watu likamjia na kumwahidi kumvunia majani chai yake iwapo angelipa shilingi 8,600. Pendekezo alilokumbatia kwa kuwa uvunaji wa majani chai mara nyingi huchosha mno, lakini hadi leo miezi 4 baadaye angali anasubiri.
Chai ikaanza kwenda. Kwenda tunangoja, inata kwenda. Watu namna gani nyinyi? Tunakuja tu, tunakuja tu, tunakuja tu.
Lakini mbona aliwaamini watu ambao hakuwa na uhakika nao?
Tabia hata wanashunia watu East Africa mzima, hata Burundi wako.
Anatuonyesha stakabadhi za ushahidi wa malipo alipolipia miche 4,000 ya majani chai.
Walikuwa wako mbeleni. Sasa wanasasa kunitoroka. Na hawa ni walipa pesa na hawaoni. Hii kitu gani sasa hii?
Tatizo analosema limewakabili wakulima wengine wanne wanaopakana naye, na hasara aliyopata ikimsikitisha mno asijue afanyeje.
Ni pesa mingi sana. Ni chai mingi sana ilipotea wakati hiyo.
Mwenyekiti wa kitaifa wa KTDA Peter Kanyago alieleza kusikitishwa kwake na matukio hayo ya wakulima wa majani chai kuhadaiwa, na japo alikiri kuwa KTDA haikuwa na ufahamu wa kilichojiri, ametoa tahadhari kwa wakulima.
We are advising them to be cautious
Kanyago alikuwa akizungumza katika mkutano wa mwaka wa kiwanda cha chai Taragati. Juhudi zetu za kuwasiliana na kampuni hiyo kwa njia ya simu ziliambulia patupu, lakini wanachokitaka wakulima hao ni kurejeshewa pesa zao.
Ningeomba KTDA kama inaweza itusaidie.
because they had no blessing from us.
is just unfortunate.
Kwa wakulima kama Bwana Christopher, kuhadaiwa na walaghai ni jambo ambalo linawatonyeshea kidonda chao, haswa wakizingatia kuwa wametumia jasho lao kujitafutia mapeni ya kukimu mahitaji yao, na basi wanaomba shirika la KTDA kuwasaidia kudhibiti tatizo hilo. Carol Nderi, KTN, katika eneo la Mathira, kaunti ya Nyeri.
Naam, wakulima wa majani chai, natumai kwamba mmetilia maanani tahadhari hiyo kutoka kwa mwanahabari Carol Nderi. Hapo awali basi, mtazamaji, kwenye sehemu ya kauli yako kuambatana na ile taarifa njema kabisa ambapo Rais Mwai Kibaki alikataa kuwapa kwa heri ya mamilioni ya fedha wabunge, ambapo ilikuwa ni kima cha shilingi milioni 9.3 kumradhi, ambapo tumetaka maoni yako mtazamaji na kukuuliza kuhusiana na hatua ya Kibaki kudinda kutia saini mswada wa kiinua mgongo cha wabunge. Ni yapi maoni yako mtazamaji kuhusiana na hatua ya Kibaki kudinda kutia saini mswada wa kiinua mgongo cha wabunge? Kushiriki ni rahisi, nambari ya rafa ni kama unavyoona katika runinga yako 8040, alafu mwishoni mwa taarifa hizi nitaweza kusoma ujumbe wako, lakini kwanza tupate kibwagizo, alafu nitarudi na taarifa nyingine katika muda usiokuwa mrefu.
La kuvunda halina ubani.
Maana yake jambo liloharibika halifichiki, hata ukalificha vipi, ukweli utasheheni.
Naam, tuende katika makala maalum ambapo kwa hakika yatawagusa wengi. Mtazamaji, ni siku ya 12 tangu mwaka huu kuanza, na kama ilivyozoeleka mwezi huu wa Kenya wengi huwa na changamoto za kifedha kutokana na matumizi ya Krismasi na mwaka mpya. Ndilo swala tunaloliangazia hii leo, ambapo Beatrice Maganga ametaka kubaini kutoka kwa Wakenya changamoto wanazokumbana nazo mwezi huu.
Mapochopocho haya ya vyakula na hata kujimwayamwaya baharini ndio iliyokuwa taswira wakati wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya. Bila shaka raha yote haikuja bila ya gharama, kwani fedha nyingi zilitumika ili kukimu mahitaji yanayoambatana na sherehe. Na baada ya kukamilika kwa sherehe hizo, mwezi Januari ambao wengi hutaja kama moto wa kuotea mbali ndio huu. Wakati huu fedha huwa adimu na hivyo watu wengi kulazimika kufanya mabadiliko mengi ya maisha, kama vile wengine kutembea kiguu na njia ili kutafuta fedha za kukimu mahitaji.
Beba beba, jacaranda mbao, jacaranda mbao beba.
Ninakutana na kijana Utingo ama kondakta kwa majina Anthony Gishuki, na sasa imembidi amke mapema zaidi ili kupata angalau kazi zaidi, kama wanavyoziita lugha ya mitaani, squad ya matatu.
Ruka. Buda unaenda? Kweli squad zenye nimeenda mingi sana ni tatu leo. Maanisha ingekuwa ni hapo mbeleni kidogo, nilikuwa ikifika hii masaa nilikuwa nimeshaenda kama nne hivi tano, at least napata kitu kidogo hata ya kuliwa nyumbani.
Jitihada anayolazimika kutia kazini mwake ni kutokana na hali kwamba alitumia zaidi ya shilingi 20,000 kwa sherehe za Krismasi na mwaka mpya, na sasa hata hana hela za kumpeleka mwanawe shuleni.
Nilikuwa nimetembelea wazazi nyumbani huko Konyeri huko, na unapata pia fare ilikuwa high sana, unabaki umespend. Wazazi lazima uachie kitu. Kuna ule ndugu yangu mdogo lazima pia nimfurahishe kidogo, lazima nimprovie pia niko kazi Nairobi.
Mwingine ninayekutana naye ni mfanya biashara Ezekiel Mwenja. Japo yeye hakuelekea mashambani ama katika maeneo ya kujivinjari wakati wa sherehe, ukosefu wa hela kwa waliosherehekea umemsababishia biashara duni mwezi huu.
Watu wengi mtu anakuja vile wale watu mnajua customer wako na bado wanakuja na kwambia unajua kuna pesa. Kwa hivyo biashara yenyewe mzito sana.
Aidha, sio wote waliosherehekea Krismasi na mwaka mpya wanajutia. Msusi kwa majina Christine Inyangala hajutii kutumia zaidi ya shilingi 70,000 kwa muda wa wiki moja tu aliyosherehekea.
Na hiyo nilikuwa mi peke yangu, familia mi peke yangu. Familia ilikuwa Mombasa, mtu alikuwa na mama Mombasa. Sasa nikasema angalau pia ni vizuri kurusha roho.
Hata hivyo, kwa sasa analazimika kuwakopesha wateja wake huduma anazotoa kwani wamefinyika kifedha.
Mtu anaweza kuja akwambia anataka atengezwe nywele, anakuambia jamii, nitengeneze nywele nitakulipa baadaye. Sasa deni sahii pia hatuwezi kataa kupeana, manake Hakuna pesa kila mahali.
Aidha, sio wote wanaopendelea sana kula raha kupita kiasi wakati wa sherehe.
Mimi naomba mtu akiwa na kitu anawekea kitu kidogo.
Wasipoteze tu pesa zote kwa hii shule ya Krismasi. At least wajipange, wajue Januari wanafunzi wanarudi shuleni kaa sisi. Na sasa enyewe pia kuna pesa tunatakana, si bure hivi.
Kando na hayo, mwaka unapoanza ni wakati ambapo pia watu huwa na makisio yao. Phyllis Wachira ni mkazi wa Nairobi.
Mwaka huu naweza sema nimepanga kusave.
Lakini yatatimizwa?
Unaanza Disemba kwanza, unasema mwaka mpya ikianza nitafanya hii na hii na hii na hii, lakini by the time unafika March hakuna, kila kitu imepotea.
Huku ukiwa ni mwezi ambao watu wengi wamekabiliwa na changamoto za kifedha, ili hali wanayo malengo ya kutimiza. Je, kunao walioomba mikopo kama vile kwenye benki? John Warui ni afisa wa mikopo katika kampuni moja, na kama anavyonidokeza ni kuwa shirika lake limepata ongezeko la watu wenye kuhitaji fedha za mikopo ili kuwasaidia mwezi huu wa Januari.
Na tayari wamechangia zaidi ya milioni 5 ya idadi ya mikopo ambayo imeombwa tayari. Huwa tunasema si lazima ukope, pia unaweza katumia fursa ambayo uko nayo mwakani kusave ama kuweka hela kidogo kidogo kwa ajili ya kusomesha watoto Januari, ama pia kusherehekea wakati wa msimu wa Krismasi ama holiday.
Mtazamaji, orodha nilionayo ina majina ya zaidi ya watu 30 ambao kufikia sasa wameomba mikopo, na bila shaka ni mikopo ambayo inatokana na kwamba watu walijivinjari sana mwaka mpya na inabidi sasa waombe mikopo ya kukidhi mahitaji ya mwaka huu. Bila shaka ni funzo kwetu, pengine wakati tunasherehekea tusherehekee tukiwa tumewajibika zaidi, tukijua kuna majukumu yanatusubiri. Beatrice Maganga, KTN leo Jumamosi.
Na mtazamaji, ni sura nidhani kwamba Beatrice Maganga angeweza kutaja majina ya wale ambao walichukua mkopo, lakini kwa sasa mtazamaji, tupate makala ya cheche za burudani, ambapo hii leo Peter Adams anaangazia wasanii ambao wamejitosa katika siasa.
Kumekuwepo na baadhi ya washikadau katika anga hizi za burudani, baada ya kupata umaarufu kimziki, wanajitosa katika siasa wakiwa na matumaini sifa zao zitawapa kura.
Sikuchukulia advantage kama eti music ama vile kujulikana kwamba mimi ni Prince Adio ndio nianze kuomba kura, la hasha. Unajua katika jamii ukikaa na watu vizuri kwenye mitaa ni lazima utakuwa na upendo na watu. Kwa hivyo sasa mimi naweza kujisifu nikasema labda mimi napendwa kwa sababu napenda watu. Kwa hivyo na ninayemwomba kura simuombe kura kwa sababu eti mimi ni Prince Adio. Namuomba kura kwa sababu mimi ni kijana wa mtaa. Kwa hivyo wanipatie support ya kunipatia kura zao, kuamini wa vote, ndio tuweze kusongea mbele, tuweze kusaidia katika jamii zote kwa jumla.
Prince Adio ni mmoja wa wasanii waliojitosa katika siasa baada ya kushamiri katika sanaa ya mziki na filamu. 90% ya wasanii waliojitosa katika siasa wamekosa kufaulu, kwani ufuasi wao wa mziki haujawiana na wale wa kisiasa.
Shida ya sisi wa Kenya, hata mavijana number one. Mavijana ukienda naambia mimi ni kijana, sina pesa mingi na, lakini Kenya niko nayo mimi ni kama nyinyi, zile mashida mnapitia mimi nazi understand juu napitia the same. Umenielewa? Naambia nipatie opportunity tuweze kuongoza sisi. Sitaki niwaongoze, tuongoze sisi mavijana. Mavijana wakwambia tupatie pesa. Na nani alikuwa hapa akatupatia? Utupatie basi hatukupai kura. Sasa mavijana sisi ni shida.
Kila mwanasiasa na sera zake na malengo yake. Ni yepi kama anavyoeleza Prince Adio anachotazamia kufanya?
Kipya kama ninavyosema, kuna mambo mengi sana ambayo yana changamoto, haswa hususan katika upande wa, kama unavyosema, kwa upande wa ajira, kuna upande wa elimu. Kuna vijana ambao wamemaliza labda standard 8 hawana uwezo wa kuendelea, na pengine kutakuwa kuna pesa ambazo zitakuwa zinaweza kusaidia jamii zote kwa jumla, kama vijana washughulikiwe labda mambo za driving, mambo ya passport, watu wasafiri wapelekwe mbali kwenda kutafuta ajira zao. Unaona?
Kama wengi wanavyomtambua na kumwamini kimziki na filamu, endapo atachaguliwa kazi ataziendeleza vipi kwa pamoja?
Kama niko katika music industry, tayari nimekuwa katika music industry kwa miaka mingi. Alafu katika movie pia nimekuwa katika movie pia, hizo mambo za kuact film na nini kwa muda mrefu.
Sasa nataka kuingilia siasa so that nijaribu kuwafundisha wenzangu na wapatie funzo, ambapo pale mahali mimi nimeanzia mahali mbali, na pale ambapo napokwenda pia ni mahali mbali. Sasa at least watu waelewe kwamba unaweza kutoka stage ya kwanza ukapata stage ya pili, ndio tuweze tukasonga mbele.
Umaarufu wa kimziki na siasa ni mambo mawili tofauti, kwani matukio ya hapo awali yameweza kutupa ufahamu zaidi. Peter Adams, Cheche za Burudani, KTN leo Jumamosi.
Na mtazamaji, ni vyema kukujuza kwamba kati ya jumbe ambazo nimeweza kuzipata kwa sasa zimefika karibia 5. Ni kwamba watu wanasema kwamba kuna moto mkubwa katika Kibera laini 7. Basi taarifa hizo zitakuja hapo mwendo wa saa 3, lakini sasa napumua kidogo, alafu nitakuja na taarifa za spoti, kwa hivyo usiende mbali. La soka barani lilifungia nje CAF katika azimio lake la kuangalia uwezekano wa uga wa manispaa ya Mombasa kuandaa dimba la klabu bingwa baada ya maafisa wa manispaa kudai kwamba hawana kibali cha kutembelea uga huo pasi na kikao rasmi cha baraza la mji huo.
Mipango ya shirikisho la soka barani kutoa kibali kwa uga wa manispaa ya Mombasa uliambulia patupu baada ya maafisa walioongozwa na Bernard Mfubasu kufungiwa nje. Maafisa wa manispaa ya Mombasa wanadai kwamba kama waliofika kuangalia uwanja huu hawakuwa na kibali kufanya hivyo, licha ya kwamba ni uwanja wa umma.
Ingetusaidia kuangalia ni kitu gani ambayo tuko nayo kwa hiyo kiwanja na ile ambayo hatuna, so that tunaweza kurekebisha na ituwezeshe kuandaa michezo ya continent yetu ama michezo ingine ambayo Kenya inaweza kuuliza na ikubalike nayo.
Waliofika walipigwa na butwaa baada ya maafisa kueleza kwamba ndiposa wapate kibali lazima kuwa na kikao rasmi cha baraza la mji huo. Maafisa wakuu wa shirikisho waliotembelea uga huu ilikuwa na afisa mkuu mtendaji wa ligi kuu Jaco Guda, mkuu wa kiufundi Elimu Kolwe, mwakilishi wa soka mkoani Hussein Terry miongoni mwa wengine. Nao wakasalia kupiga lundi hadi viwanja vingine kama Mbaraki.
Leo tulipofika asubuhi tumekuta tena stadium imefungwa. Kamwambia masala ya barua, ni kweli sisi hatukuandika barua, ilikuwa ni makosa, lakini hili jambo lilikuwa halimo katika mikakati, na mimi nika insist ili Coastarians wapate nafasi kuangalia international matches. Unajua hao watu wa CAF kuja kuangalia stadiums hawakuji kila mwaka, inachukua time, sometimes inaweza kuchukua 5 years, 6 years ndo waje tena kutuangalia.
Maafisa hawa wa CAF kutembelea uwanja wa Kisumu kwani bado unapata sura mpya. Uwanja huo utakamilika Mei mwakani. Hassan Juma, KTN Michezo.
Naam, kwingineko Shivam Vinayak ndiye bingwa mwaka huu wa mashindano ya uendeshaji magari. Vinayak mwenye umri wa miaka 21 alitoa taji hilo kufuatia usogora wake katika baadhi ya vitengo vya mashindano hayo. Apopo Mujema alihudhuria hafla hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Baada ya msimu wa kasi na vuta nikuvuta katika mashindano ya uendeshaji magari, hatimaye bidii ya mwendesha magari tineja Shivan Oliviniak ilizawadiwa. Vinayak alitoa taji hilo baada ya kutoa ubingwa katika mashindano ya ubingwa Enduro kitengo cha 125cc, ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati pamoja na ubingwa wa kitaifa kitengo cha MX1 kwa mwaka wa 4 mfululizo. Tineja huyo aliibuka mshindi kati ya wawaniaji wengine waliokuwa wameteuliwa, miongoni mwao mwendesha magari Carl Flash Tundo na mshiriki wake Tim Jesop pamoja na bingwa mara tano wa mashindano ya magari Sheza Anwar. Katika kitengo cha kinadada, taji hilo lilimwendea mwanadada Chantal Young aliyetoa ushindi katika kitengo cha uendeshaji magari almaarufu Classic Car. Carl Tundo alitoa taji la kitaifa katika kitengo cha uendeshaji magari.
As I take motorsport, it's in jest. I have fun. I go out there and enjoy. And the fact that there are so many 80 plus entrants out there, there's got to be a superstar in that mix to take us off our pedestals and knock us down. That's what happens.
Wengine waliotuzwa ni pamoja na Jesse Waithaka katika kitengo cha kitaifa, James Mwangi katika kitengo cha kitaifa mashindano ya magari yanayodhaminiwa na benki ya KCB na Kiel Lucas katika kitengo cha ubingwa wa kitaifa Wa magari. Runinga ya KTN ilituzwa katika jitihada zake za kukuza mashindano ya uendeshaji magari kupitia taarifa zake za utendeti za mashindano hayo. Nikiripotia KTN Leo Michezo, jina langu ni Yapopo Mjema.
Naam, kwingineko zaidi ya washiriki 2000 watashiriki katika mbio za kimataifa za Bamako hapo kesho. Kenya itawakilishwa na Elijah Karanja na Dennis Kiptoo. Licha ya joto jingi, wanariadha hao wamedokeza kwamba watakuwa tayari kwa mbio hizo. Victor Ogale anatuarifu zaidi kutoka Bamako nchini Mali.
Wanariadha kutoka mataifa 10 ya bara Afrika wamekwisha wasili jijini Bamako kwa mbio za Bank of Africa Bamako Marathon. Kenya itawakilishwa na wanariadha Elijah Karanja na Daniel Kiptoo aliyemaliza wa pili mwaka wa 2011.
Athletes wenye tulikuwa nao wakati ule ni wengine wenye tuko nao saa hizi. Sasa chenye tunaona tunajaribu kufanya bidii tujikaze ili tupate ushindi leo mwaka huu.
Kwa mwili nasikia siko mbaya, tumetoka mazoezi na nimesikia bado ni ngari shape, isipokuwa jua ni kali sana hapa na tutavumilia.
Wawili hao walifanya mazoezi yao ya pili mapema hii leo. Hata hivyo, kinyume na mbio zingine duniani, mbio hizi zitaandaliwa saa 9 mchana saa za Afrika Mashariki.
Tofauti ni masaa kwa sababu barabara ni ile ile kama ingekuwa asubuhi ama jioni, lakini kitu ya muhimu tu ni kuweka imani ya kwamba nitaibuka mshindi.
It doesn't matter so long as one has really trained, yani trained properly, he can compete anytime, anywhere.
Hii itakuwa ni mara ya 5 kwa mbio hizo kuandaliwa. Kwa sasa tunahesabu masaa tu hadi kung'oa nanga kwa mbio za Bamako Marathon, na kikosi cha wanariadha wa Kenya walioko hapa jijini Bamako wamejiandaa vilivyo ili kupeperusha bendera ya taifa letu tukufu la Kenya. Victor Ogale, KTN, jijini Bamako nchini Mali.
Naam, kwingineko mwanariadha maarufu Lornah Kiplagat amezindua uwanja wa hadhi uliotandazwa zulia utakaotumiwa kwa maandalizi ya wanariadha kabla ya mashindano yoyote yale duniani. Uwanja huu unakarabatiwa kwa manufaa ya wanariadha ambao kila uchao umekuwa wakionyesha usogora wao katika mbio za kimataifa. Utakuwa wazi si kwa wanariadha humu nchini tu bali pia wanariadha wa nje. Bingwa huyo mara nne wa mbio za marathon alidokeza kwamba ni jambo la busara kwa serikali kuwekeza kwa wanariadha na wanamichezo kwa jumla. Uwanja huu utakuwa wa aina yake na utakuwa tayari baada ya miezi 5 kutoka leo na utatumiwa kwa wanariadha watakaojiandaa kwa mashindano ya jijini Moscow nchini Urusi. Lornah amefuata wanariadha Kenenisa Bekele na bingwa mbio fupi Usain Bolt kuwa na viwanja vya kujifua. Hafla ya leo ilihudhuriwa na waziri wa michezo Ababu Namwamba. Kwingineko, Afrika Kusini itagaragazana na Algeria katika mchuano wa kirafiki katika maandalizi ya kipute cha barani. Dimba hilo la barani litaanza rasmi Januari tarehe 19.
Up to the plate to create a positive momentum.
Algeria imeorodheshwa katika nafasi ya pili barani na nafasi ya 19 duniani. Na wapinzani wao wenyeji wa dimba la barani Afrika Kusini wako katika nafasi ya 23 na 87 duniani. Fauku ya tofauti hizi katika mizani, wenyeji hao wamepigiwa upatu kufanya vyema katika mchuano huo wa kirafiki. Aidha, utakuwa mtihani mkubwa kwa kocha Gordon Igesund kuona iwapo kikosi chake kimewiana kikamilifu. Kwingineko, timu ya taifa ya Mali ilitua Afrika Kusini salama salmini kwa dimba hilo. Timu hii ilimaliza ya tatu katika dimba hili mwaka jana, na kuna wingi wa matumaini kwamba wakati huu watafanya vyema.
Our opponent knows that last year the team has finished at the third place, so everybody would like us to do the same thing or better than this. As we just said, I think maybe we haven't got the best team, but we're going to play with a lot of conviction for all those people I just said. So yes, we would like to go in to the semi-final, and after we never know what can happen.
We are glad to be here.
Mais bon, c'est une fierté d'être là. On va essayer de faire le maximum pour honorer notre drapeau, notre nation.
We want to make Mali and our people proud. We want to make everyone happy through our performances. We will go to Port Elizabeth and give our best for the Malian people and for all African people.
La tâche est très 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 difficile, mais on sera prêt. C'est pour ça qu'on est venu très très tôt pour se préparer.
We are here to play.
Timu hii iko kundi la B pamoja na mabingwa wa zamani Ghana, Jamhuri ya Kongo na Niger.
Timu hii itafungua udhia dhidi ya Niger Januari 20 katika uga wa Mandela.
Na mtazamaji, hapo awali tumetaka maoni yako kuhusiana na hatua ya Rais Mwai Kibaki kudinda kutia saini mswada wa kiinua mgongo cha wabunge. Ama kwa hakika jumbe zimekuwa nyingi. Mmoja hapa anasema ongera Kibaki. Ongera Kibaki, wabunge wetu tamaa, kwani rais amewagundua juzi walimu waligoma kama viongozi Kwale wanaojali maslahi ya raia. Mwingine anasema hongera Kibaki, you have served the nation from radical MPs. Huyo basi anasema brilliant presided. Mwingine anasema sikubaliani, walipakichia. Ibrahim kutoka Mombasa anasema hakubaliani, walibakishia kumradhi wananchi nini? Na Vincent Mukhongo kutoka Nairobi anasema kongole kwa Rais Kibaki, ametoa mwanga wa uongozi kutoka kwa kiongozi ambaye anajali maslahi ya Kenya kama nchi na wananchi kwa jumla. Ni funzo kwa viongozi waliokuwepo, walioko na wanaoashiria kuingia uongozini. Mwingine anasema Kibaki amefanya poa, siwape wanaojipenda na hawajali watu wa chini. Kibaki akanyagie hapo hapo. Na mtazamaji, nimefika tamati ya taarifa za KTN leo, lakini kukumbusha ni kwamba jumbe zimeingia, wanasema kwamba Kibera laini 7 moto unawaka na hivyo basi nyumba kadhaa zimeweza kuteketea. Taarifa hiyo itakuja katika mwendo wa saa 3 kwenye taarifa za KTN Saturday Night. Na mtazamaji, ni hayo tu tuliokuandalia kwa sasa, lakini mengi zaidi ni hapo mwendo wa saa 3 kama ndivyokuarifu. Nasema shukran sana kwa muda wako, tukutane siku nyingine Maulana atakaporidhia. Umekuwa nami Lulu Hassan, nakutakia wikendi njema. Kwa heri.